Anatembea anaonekana tajiri, kumbe kachukua kodi ambayo walipa kodi wamelipa. Watu wa aina hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hata ipite miaka mingapi, huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Na mimi nikiwa waziri wa fedha, hawa lazima walipe kodi ili watoto wa maskini waweze kusoma. Hatutawaacha kwa sababu imepita miaka.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo kalamu ya mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini CharlesWilliam inakuletea mengi usiyoyajua kuhusu waziri wa fedha Daktari Mwigulu Lameck Madelu Nchemba. Hii ni Day 2 News. Karibu. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. Dark side.
Mwigulu Lameck Madelu Nchemba alizaliwa tarehe 7 Januari mwaka 1975 katika kata ya Shelui, wilaya ya Iramba, mkoani Singida. Safari yake ya kielimu ilianza katika shule ya msingi Makunda wilayani Iramba kuanzia mwaka 1987 na kuhitimu mwaka 1993, na baada ya kufaulu vizuri akachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Ilboru mkoani Arusha, ambapo alisoma elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha nne mwaka 1994 na kuhitimu mwaka 1997. Baada ya kufaulu, Mwigulu alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Mazengo mkoani Dodoma, ambapo alisoma elimu ya kidato cha tano na cha sita kuanzia mwaka 1998 na kuhitimu mwaka 2000. Mwigulu alifaulu na kuchaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo alienda kusomea shahada ya masuala ya uchumi, yani Bachelor of Economics, kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2004. Alifaulu vizuri kwa kupata daraja la kwanza, yani first class, ndipo akaamua kuendelea na masomo ya ngazi ya shahada ya uzamili katika uchumi, yani Masters of Economics, kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka 2006, ambapo baada ya kuhitimu tu aliajiriwa katika Benki Kuu ya Tanzania BoT katika idara ya sera za uchumi kama mchumi daraja la kwanza. Mwigulu alifanya kazi BoT kuanzia mwaka 2006 mpaka 2010. Mwaka 2010 ulikuwa ni uchaguzi mkuu wa nchi, ambapo Rais Jakaya Mrisho Kikwete wa awamu ya 4 na chama chake, yaani Chama cha Mapinduzi CCM, walikuwa wakirudi ulingoni kukabiliana na vyama vingine vya upinzani. Kutokana na kiu ya kutaka kusaidia watu wa nyumbani anakotokea, Mwigulu Nchemba aliamua kuacha kazi nzuri aliyokuwa nayo katika Benki Kuu ya Tanzania ili akatupe karata yake ya kuwania ubunge wa jimbo la Iramba Magharibi. Kitendo cha Mwigulu kuamua kuacha kazi nzuri katika Benki Kuu ya Tanzania na kuamua kujitosa katika mbio za ubunge wa Iramba Magharibi kilizua hofu kubwa kwa familia yake, kwani tayari familia ilikuwa ikimuona kama mkombozi wa familia baada ya kusoma, kuhitimu na kupata kazi. Hivyo alishangaa kuona anataka kuacha kazi ili aingie kwenye vita vya kisiasa dhidi ya wanasiasa wakongwe na wazoefu katika medani hiyo. Hata hivyo, Mwigulu alisisitiza kuwa dhamira yake ni kutumia elimu, maarifa, ujuzi na uzoefu aliopata ili kuihudumia sehemu kubwa zaidi ya jamii ya wananchi wa Iramba, kwani hali ya umaskini na huduma duni za kijamii katika wilaya hiyo zinamuumiza na kumpa msukumo wa kuona anaweza kuwa msaada kwao. Wakati huo tayari Mwigulu Nchemba alikuwa na uzoefu wa siasa za ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwani mnamo mwaka 2001 aliwahi kuchaguliwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa vijana UVCCM wilaya ya Iramba, na kisha mwaka 2008 akachaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC. Katika mchuano wa ubunge wa Iramba Magharibi, Mwigulu alikabiliana na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Juma Hassan Kilimba na kumwangusha mwanasiasa huyo katika kura za maoni na kisha kupitishwa kuwa mgombea ubunge, na kisha baadaye akaibuka na ushindi mkubwa kupitia kura za wananchi akipata asilimia 87.6 ya kura zote, huku vyama vingine vyote vikiishia kugawana asilimia 9.4 ya kura. Jina la Mwigulu Lameck Nchemba lilichomoza kitaifa na kuanza kuvuta umakini wa watu kumfuatilia baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kuamua kupangua na kupanga safu mpya ya kitaifa mnamo mwaka 2011, ambapo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Yusufu Makamba aliondolewa katika wadhifa wake na sekretarieti nzima kupangwa upya, huku Mwigulu Nchemba akiteuliwa kuwa katibu wa fedha na uchumi wa CCM Taifa. Kutokana na utendaji wake ndani ya CCM, Mwigulu alipandishwa cheo na kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2015. Itakumbukwa kuwa mwaka 2014 Mwigulu akiwa bado naibu katibu mkuu wa CCM Bara aliteuliwa pia kuingia serikalini kama naibu waziri wa fedha na mipango na kuwa chini ya aliyekuwa waziri wa wizara hiyo wakati huo, Waziri Saada Mkuya. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Mwigulu aligombea tena na kushinda ubunge wa jimbo la Iramba Magharibi, ambapo joto la ubunge wa jimbo hilo lilikuwa kali, huku likivuta ufuatiliaji mkubwa baada ya vigogo wawili kujitokeza kumkabili, akiwemo Juma Hassan Kilimba aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo na David Jairo aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini. Mwigulu aliwaangusha wanasiasa hao wote kwa ushindi mkubwa katika kura za maoni za CCM na kisha baadaye kushinda ubunge kupitia kura za wananchi akichuana na Jessica Kishoa wa Chadema na kumwangusha. Rais mpya Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani na kuunda baraza la mawaziri, alimteua Mwigulu Nchemba kuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, ambako alifanya kazi kwa muda mfupi kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambako alihudumu mpaka mwaka 2018, ambapo Rais John Magufuli aliamua kumweka nje ya baraza la mawaziri. Hata hivyo, Rais Magufuli mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka 2020 alimrejesha tena ndani ya baraza la mawaziri Dr. Mwigulu Nchemba akimteua kuwa waziri wa Katiba na Sheria.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mwigulu Lameck Nchemba naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kutengua uteuzi wa uwaziri na kisha baada ya muda kumrejesha tena katika nafasi ya uwaziri haukuwa utamaduni kabisa wa Rais Magufuli. Hivyo umma ulistaajabu na kujiuliza rais aligundua nini kuhusu Dr. Mwigulu Nchemba hata akaona inafaa kumrejesha tena serikalini, tofauti na mawaziri wengine ambao alipotengua uteuzi wao hawakuwa wakirejeshwa tena. Ilipofika Oktoba mwaka 2020, Dr. Mwigulu Nchemba alichaguliwa tena na wananchi wa Iramba kuwa mbunge wa jimbo hilo, ambapo msimamizi wa uchaguzi huo Lino Mwageni alimtangaza kupata kura 38,675 dhidi ya kura 6,520 za Jessica Kishoa wa Chadema. Disemba 5 mwaka 2020, Rais Magufuli alitangaza tena baraza lake jipya la mawaziri na kumteua tena Mwigulu Nchemba kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani Machi mwaka 2021, kufuatia kifo cha Rais Magufuli, alitangaza baraza lake la mawaziri akimteua Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri wa fedha na mipango, na amemuamini katika nafasi hiyo kwa kipindi chote mpaka sasa.
Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa fedha, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wizara hii ni moyo wa serikali, ikiwa na jukumu kubwa la kubuni na kutafuta vyanzo vya mapato, kukusanya mapato ili mapato hayo yaweze kutumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyo chini ya wizara zote serikalini. Pamoja na Rais Samia kupanga na kupangua baraza la mawaziri, ikiwemo kuondoa baadhi ya mawaziri na wengine kuwabadilisha wizara, Dr. Mwigulu Nchemba anasalia kuwa miongoni mwa mawaziri wachache ambao wamebaki katika wizara ile ile moja chini ya Rais Samia.
Wanaokusanya kodi kwa niaba ya serikali, wale waliosajiliwa VAT, kodi si ya kwake, si yeye anayelipa. Yeye anatumika kama mkusanyaji wa kodi ya serikali. Sasa inatokea, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu ambaye amekusanya kodi ya serikali anatakiwa aiwasilishe, sio yeye aliyelipa. Amekusanya kodi za walipa kodi wengine, yeye amekusanya kama wakala wa kukusanya, anatakiwa aiwasilishe serikalini. Inatokea mwezi wa kwanza hajawasilisha, mwezi wa pili hajawasilisha, mwezi wa tatu hajawasilisha, mwaka hajawasilisha, mwaka wa pili hajawasilisha, wa tatu hajawasilisha. Ametumia kodi ya walipa kodi wengine, kaichukua. Anatembea anaonekana tajiri, kumbe kachukua kodi ambayo walipa kodi wamelipa. Watu wa aina hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hata ipite miaka mingapi, huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Na mimi nikiwa waziri wa fedha, hawa lazima walipe kodi ili watoto wa maskini waweze kusoma. Hatutawaacha kwa sababu imepita miaka. Mheshimiwa Naibu Spika, lieleweke vizuri hili. Mtu ambaye amekusanya kodi kwa niaba ya serikali anatakiwa aiwasilishe kodi hiyo serikalini. Hii haina mwezi, haina mwaka, anatakiwa aiwasilishe kodi serikalini.
Mwigulu Nchemba amekuwa mwanasiasa mwenye kiu ya kusaidia jamii kwa miaka yote tangu kutokana na kukumbuka uhalisia wa maisha yake, maisha ya kijana wa Kitanzania aliyekuwa kijijini akilima na kuchunga mifugo, huku tumaini pekee la kubadili maisha yake likiwa ni elimu. Akasoma kwa bidii licha ya vikwazo vya wazazi kutokuwa na fedha za kumlipia ada wala vifaa vya shule. Uzoefu wa maisha haya ndio unamfanya kujitolea kusomesha zaidi ya vijana 1000 wa Kitanzania ambao ni yatima au wanaoishi katika mazingira magumu na kukosa ada na mahitaji mengine muhimu ya shule. Vijana hawa wanasoma katika ngazi mbalimbali za elimu ikiwemo shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Mwigulu Nchemba ametumia fedha zake binafsi kujenga mabweni maalum ambayo watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu wanaishi wakiendelea na masomo yao. Hajataka ndoto zao za kielimu na za kimaisha zife eti tu kwa sababu hawana wazazi au wazazi wao ni maskini. Baadhi ya watoto wanaosomeshwa na Dr. Mwigulu Nchemba ni wale aliowachukua kutoka barabarani, waliokuwa wakiitwa watoto wa mitaani, na wengine ni watoto wa watu wote waliofariki aliokuwa akisoma nao, yani classmates. Kutokana na wingi wa watoto wanaowasomesha kwa muda mrefu na wengine wakiwa wameshahitimu, wapo ambao hawakumbuki, lakini amekuwa akikutana nao na wao kumkumbusha kuwa walisoma kwa msaada wake. Huyu ni mmoja kati ya vijana waliozua taharuki baada ya kumkimbilia Dr. Mwigulu na kwenda kumrukia kwa furaha baada ya kumuona akiwa katika shughuli za kikazi katika wilaya ya Kigamboni mwaka 2024. Alipoulizwa na kuulizwa kulikoni, akasema yeye ni miongoni mwa waliosoma na kuhitimu chini ya mwanasiasa huyo. Mwigulu Nchemba anaamini kuwa pamoja na serikali kuchochea shughuli za kiuchumi ili kuboresha vipato vya wananchi na utolewaji wa huduma bora za kijamii, lakini pia kupitia moyo wa upendo, kila mtu aliyejaliwa uwezo wa kiuchumi anaweza kugusa na kubadili kabisa maisha ya makundi mbalimbali ya Watanzania wenye hali ngumu za kiuchumi. Hili ndilo linafanya muda wote atumie kipato chake binafsi kusaidia vijana wapate elimu bila kuathiriwa na hali za maisha za wazazi au walezi. Mwalimu wake wa shule ya msingi Maria Mkumbo ndiye aliyepandikiza moyo wa upendo kwa Mwigulu Nchemba, kwani alihakikisha kijana huyu anaendelea na masomo hata pale hali ya kifamilia ilipokuwa ikimtatiza na kujikuta akiegemea zaidi kwenye kilimo na kuchunga mifugo. Mwalimu huyu alihakikisha kuwa Mwigulu anaendelea na masomo kwani aliona uwezo mkubwa wa kiakili wa kijana huyo. Dr. Mwigulu tangu alipofanikiwa aliamua kumchukua mwalimu huyo na kuishi naye kama mzazi wake. Hata watoto waliozaliwa walikuwa wakidhani kwamba huyu ni bibi yao. Mwaka 2023 alipougua saratani na kuhitaji matibabu ya kina, Dr. Mwigulu alipambana kupigania uhai wa mwalimu wake huyu, ikiwemo kumlipia matibabu katika hospitali mbalimbali hapa nchini, na baadaye ilipoonekana hali yake inazidi kuwa mbaya, alimpeleka nchini India ambako hata hivyo alifariki dunia. Dr. Mwigulu anaendelea kuwasomesha wajukuu wa mwalimu wake na moyo wake wa kusaidia watoto wa Kitanzania kuendelea na masomo ndio uliofanya taasisi ya East Africa Youth Foundation kumtunuku tuzo ya heshima Mwigulu, kwani amekuwa akigharamia vijana hao kwa kutumia vyanzo vyake binafsi vya fedha bila kutumia taasisi au asasi ya kiraia.
Honorary award goes to a youth champion that has more than 300 children that he has built homes for. He feeds them, he gives them education out of his pockets. And he is none other than Honorable Mwigulu Lameck Nchemba. Of thanks to Honorable Mwigulu Nchemba, kuwa na wanafunzi, kuwa na watoto 300 kwenye nyumba ambazo umejenga, unawalisha, unawasomesha, unawalipia ada. It's not easy. He's indeed a youth champion, and the board and management saw it was wise to award him for his noble cause.
Mara zote amekuwa akiguswa anapopata taarifa kuhusu mtoto kushindwa kuendelea na masomo kwa sababu zozote zile. Kundi lingine ambalo amekuwa akiligusa ni pamoja na watu wenye ulemavu ambao amekuwa akiwafikia na kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wasio na uwezo, ikiwemo viti vya kutembelea, yani wheelchairs. Mke wa Dr. Mwigulu aitwaye Neema Mwigulu Nchemba amekuwa nguzo kubwa sana katika maisha yake ya kisiasa na kijamii tangu alipofunga naye ndoa Oktoba mwaka 2004 mpaka sasa akiwa na miaka 20 tangu alipooana. Kwa wanaoamini katika ule msemo wa kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke imara, basi mjue kabisa kuwa katika mafanikio ya kisiasa na kijamii Dr. Mwigulu kwa miongo miwili iliyopita nyuma yake yupo Neema ambaye ni tulizo lake. Leo tarehe 7 Januari mwaka 2025, Dr. Mwigulu Nchemba anatimiza miaka 50 duniani. Happy birthday Mwigulu Nchemba. Heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwako, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Iramba na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Tunakutakia maisha marefu yenye afya tele na utekelezaji mwema wa dhamana mbalimbali za uongozi ulizopewa na Watanzania wenzako. Mwigulu amejitwalia umaarufu kwa staili yake ya kutembea na skafu yenye bendera ya Tanzania. Kwake anaamini kuwa uzalendo kwa Tanzania ni kipaumbele kikubwa zaidi kuliko vyote. Lakini hilo alimzuii kujitangaza hadharani kuwa yeye ni shabiki lialia wa ile timu ya Gusa Achia Twende Kwao, yani Dar es Salaam Young African maarufu kama Yanga. Mwandishi wa makala hii ni shahidi wa Jamhuri CharlesWilliam. Asante kwa kuifuatilia Day2 News. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na usisahau kutufollow kwenye Instagram kupitia Day2 News. Pia unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu binafsi @Charles_William2 na @officialzungu_. Kama utahitaji kutangaza nasi matangazo ya biashara yako katika video zetu, basi usisite, wasiliana nasi kupitia simu namba 0753 055 292 ama 0699 491697. Sisi ni Day2 News. Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.